Mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa kutukusanya tena katika siku njema hii. Tuko hapa Baba kuweza kusikia maneno yako ya uzima. Twende kwa nani? Kwako kuna maneno yako ya uzima. Hakika Mungu tunakushukuru kwa sababu tunapokusikia mioyo yetu na fahamu zetu na maisha yetu yanakuwa na uzima, tena uzima tele. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kila ambaye anasikia neno hili katika wakati huu. Mungu ninakushukuru kwa sababu ninaamini utatuhudumia sote pamoja na mimi niliyoko mahali hapa. Utukufu na heshima ninakurudishia wewe Mfalme. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwakaribishe mno. Ninaamini kabisa kwamba tukisikiliza neno lake hatutabaki kama tulivyokuwa. Na kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kila taarifa tunayoisikia kila siku, iwe ni barabarani, iwe kwenye redio, iwe kanisani, iwe kwa watu, kila taarifa tunayosikia kuna namna fulani, kuna pasenti fulani ambavyo zinagusa maisha yetu au zinaweza zikabadilisha maisha yetu, aidha kwenye kufahamu jambo au vile ambavyo pengine tulikuwa tunachukulia mtazamo wetu ukabadilika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo information au taarifa ni kitu ambacho ndo kinaamua mwenendo wetu. Na hili somo la leo ambalo Mungu anataka tulisikie, tutakuja kuona hasa ni jinsi gani kwamba taarifa tunazosikiliza ndio zinatengeneza mfumo fikra, lakini pia zitatengeneza imani yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na nitangulize maneno machache kwamba moja ya kitu cha muhimu mno ni kuona kwamba kila mmoja anawajibika kwa ajili ya maisha yake ya imani. Maisha ya imani hayategemei namna fulani ya kufungana, kwamba hayategemei wengi, kwamba kila mmoja ataenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Kwa hiyo inawezekana tuko wengi, inawezekana tuko wachache, inawezekana uko mwenyewe. Moja ya kitu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba kujenga imani yako au maisha yako ya imani ni kwa ajili ya safari yako ambayo Mungu amekupa. Kwamba safari ya maisha ya imani au safari ya maisha hayategemei na kwamba watu wengine. Kila mmoja anawajibika kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo inawezekana umekutana sehemu labda pengine mko wachache, au kuna wazo ambalo unalo upati support, unaamua kuachana nalo kwa sababu nini? Kwa sababu ya support. Watu tunapendaga support. Au kwa sababu ya kuna namna fulani pengine ulifikiria kuna mtu atakushika, au kuna namna fulani ambavyo utaenda na mtu fulani alafu yule mtu hayupo, unaamua kuacha. Uelewe kwamba assignment ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako ni inakuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tukimwangalia Yusufu wakati amekuwa na ile ndoto au ile namna ya kuwaza kuwa mtu mkuu, familia yake yote ilikuwa haikubaliani nayo na ikaamua kumuuza Misri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaota vitu ambavyo pengine familia ilikuwa inakubali, lakini ile kitu lile wazo hakukata nalo tamaa, alikuwa anaendelea kulizungumza. Kwa hiyo nimetanguliza maneno haya ili kwamba tuone kwamba maisha ya imani ni kitu ambacho ni binafsi. Sasa leo tunakwenda kusikia somo, ujumbe ambao utakwenda kusema ielewe imani inavyobadilisha mfumo wa maisha, au elewa imani inavyobadilisha mfumo wa maisha. Elewa imani inavyobadilisha mfumo wa maisha. Moja ya kitu ambacho ni cha hatari sana, au ni kitu ambacho ni msingi wa maisha yetu, ni imani. Imani, kwa sababu mfumo wa maisha ambayo tunaishi au namna ya mwenendo wetu unatokana na vile ambavyo tunaamini, namna ambavyo vile tunaamini. Na ndio maana neno linapokuja, tunapohubiriwa habari njema, Kuna kitu ambacho kinategemea, tuna kitu ambacho kinategemea kubadilika au kizaliwe ni imani. Kwa hiyo sisi tunapoitwa waamini, tunapoitwa wamwaminio Yesu Kristo, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba kuna neno ambalo alilizungumza Yesu Kristo kwa habari ya hatima zetu, kwa habari ya maisha yetu, alafu tukaamini, tunaitwa waamini. Kwa hiyo imani ndiyo chanzo cha mabadiliko yoyote, kwamba mabadiliko chanya au mabadiliko hasi yanatokana na nini? Yanatokana na imani. Yanatokana na imani. Kwamba mtu anaenenda vile alivyo kwa sababu ndivyo ambavyo anaamini. Na hata katika ulimwengu huu, katika ulimwengu tuliopo huu, ukitaka kubadilisha namna ya watu ambavyo wanaenenda, shughulika na eneo moja, wafanye waamini content fulani, wafanye waamini taarifa fulani. Kwa hiyo taarifa ndio zinatengeneza imani, alafu imani ndio inatengeneza mfumo wa maisha. Na hiki kitu cha imani ni kitu ambacho Mungu alikiumba tangu mwanzo, kwamba alimuumba mwanadamu aishi kwa imani. Tangu mwanzo mwanadamu aliumbwa aishi kwa imani. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na mtu anaenenda katika maisha au anafanya maamuzi katika maisha kwa vile ambavyo anavisikia, kwamba ukisikia sehemu fulani kuna fursa, ukisikia nikienda shule rasmi ndio nitapata kazi, nikisikia nikifanya hivi nitafanikiwa hivi, nikisikia nikipita njia hii nitatokea kule, ndio unafanya maamuzi. Na kwa hiyo information, taarifa au kile anachosikia mtu ndio chanzo cha imani. Ndio maana kwenye Warumi Paulo akawaandikia Warumi akasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Alikuwa anawaambia kusikia huja kwa neno la Kristo, lakini sio neno la Kristo tu, kwamba hata neno la Ibilisi, ukilisikia neno la Ibilisi maana yake kwamba utaamini vya Ibilisi. Hapo alisema kusikia huja kwa neno la Kristo, lakini haikuwa anamaanisha kwamba neno la Kristo peke yake ndio linaleta imani, kwamba ukisikia maneno mengine pia utaamini katika. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba aishi kwa imani. Yaani kuishi kwa imani ndio mfumo ambao wa maisha Mungu aliuweka kwa mwanadamu. Na tukiangalia pale mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu kuna maagizo alimpa. Kuna maagizo alimpa, alimpa vitu vya kufanya na kitu ambacho sio cha kufanya. Maana yake kwamba sasa alikuwa anatakiwa aishi kwa hayo maagizo. Ukiangalia Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 16 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa. Maana ni kwamba huyu mtu alikuwa hajui kufa ni nini, alikuwa hajaona mtu amekufa. Kwa hiyo ilimlazimu aishi kwa kuamini kwamba ni kila kitu nitakufa, ni kila kitu nitakufa. Kwa hiyo maisha ya kuishi kwa imani ni mfumo ambao Mungu aliumba tangu mwanzo, kwamba tumezaliwa katika ulimwengu huu, lakini maisha yetu ni matokeo ya vile ambavyo tunaviamini. Unajua hata kwa mfano mtu tungekuwa tumezaliwa katika sehemu ambapo pengine wanavaa vipensi tu, na sisi tungekuwa tunaona ndio mfumo wa maisha, si ndio? Ndio tungekuwa tunaona kwamba hiyo ndio sawa. Tungekuwa tumezaliwa pengine watu wanafuga rasta tu, tungekuwa tumeona kwamba yani mfumo fikra wetu, mfumo wa imani, tungekuwa tunaona hiyo ndio namna sahihi. Kwa hiyo namna ambavyo tunaenenda ni matokeo ya vile ambavyo tumesikia na tumeona. Tumesikia na tumeona. Kwa hiyo mwanadamu mfumo wake wa maisha unatokana na imani. Na Mungu aliumba hivyo makusudi. Kwa sababu Mungu moja ya kitu ambacho alimuumbia mwanadamu, alimuumba mwanadamu pia aenende katika namna au katika njia zake. Kwa sababu mwanadamu pia alikuwa na mawasiliano na Mungu. Yaani Mungu alivyomuumba mwanadamu bado alikuwa ana mawasiliano naye, alikuwa anawasiliana naye pale Eden, walikuwa wanawasiliana. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba alimtengenezea mfumo fikra ambao unatokana na taarifa, ili kwamba zile taarifa ambazo Mungu ataendelea kumpa mwanadamu ndio zimsaidie kuenenda katika namna njema. Kwa hiyo mfumo wa maisha ya mwanadamu unatokana na imani, na imani chanzo chake ni taarifa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni hatari katika ulimwengu huu kwa mwanadamu kama taarifa. Yaani kitu ambacho ni hatari, ukiona vita, ukiona watu wanapigana, Ukiona watu wanapendana, ukiona watu wanaenda pamoja, ni kwa sababu ya kitu kimoja, information, taarifa. Kwa taarifa ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa mwanadamu vile anavyoenenda, vile anavyoamua, vile anavyokula, vile vyovyote anavyofanya ni kwa sababu ya taarifa. Hata fursa za maisha tunakimbizana na fursa kwa sababu tumepewa taarifa kwamba taarifa hii, kwamba fursa hii ina matokeo haya. Kwa hiyo mwanadamu anaishi kwa information ambazo hizo information zinatengeneza kitu kinachoitwa imani. Alafu imani ndio inaamua huyu mwanadamu aamue vipi. Tunaona pale Eden nyoka akaja akatoa taarifa nyingine kwamba Mungu alimwambia usile utakufa. Alafu kwenye Mwanzo 3:4 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa sababu Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sema mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika macho kwa maarifa, basi akatwaa matunda yake akala. Ni nini kilichomfanya ale? Information. Alipewa taarifa nyingine kwamba bana, huu Mungu anajua siku mtakapokula mtajua mema na mabaya. Akajaribu kwanza alisema hakika mtakufa, kama alishapingana na Mungu hapo. Kwa hiyo alifanya maamuzi kwa sababu ya nini? Information, taarifa. Taarifa. Ndio maana ni muhimu sana, ndio maana ni muhimu sana katika maisha yetu chanzo cha taarifa ambacho tunakisikia, iwe ni kwenye maisha fursa, iwe ni katika namna mbalimbali, tunamsikiliza nani? Yaani mimi ndio maana leo hii huwezi ukaniambia kwamba eti leo hii wewe labda musician au ni mtumishi wa Mungu unamsikiliza mtu ambaye unajua kabisa huyu ni mpinga Kristo, huyu ni agent wa Ibilisi, unamsikiliza alafu unasema kwamba mimi nasikiliza tu, nasikiliza wasanii fulani ambao pengine unasikiliza, yani alafu unasema mimi nasikiliza. Nasikiliza, kwani kusikiliza kuna shida gani? Sina, msikiliza tu. Sikiliza tu. Information, taarifa. Taarifa ni kitu hatari sana. Taarifa ni kitu hatari. Kwa hiyo mwenendo na maamuzi yetu unaamuliwa na zile taarifa zinazoingia katika moyo au ufahamu. Yaani ukiona mtu anafanya maamuzi fulani au pengine alikuwa anaamini lakini sasa hivi ana compromise. Yaani ile namna yake ya kusimamia kile anachokiamini kama umelegalega ni kwa sababu ya taarifa. Yaani mimi leo hii nikianza kuona mtu pengine amemwamini Yesu Kristo, alafu kuna namna watu wake wa karibu ambao anashare nao sana information kuhusiana na watu sio mbaya. Unaweza kuhusiana na watu na kuhusiana na watu wote. Lakini katika taarifa lazima kuwe na mipaka. Lazima kuwe na mipaka. Kwamba leo hii wewe mwanamuziki wa ambaye ni umemwamini Yesu Kristo, unaimba habari njema za wokovu wa Mungu, alafu tunaona sasa hivi unapata ushauri kwa watu ambao hawajaokolewa. Kama unasema fulani bana amenishauri kimziki, amenishauri sasa amekushauri kimziki sawa, lakini amekushauri kwa kutumia hekima gani? Amekushauri kupitia, tunaona sasa hivi leo hii waimbaji wa gospel kuna company ambazo tena wana declare kabisa kwamba kuna fulani amenishauri mziki wangu ni upeleke hivi, amenishauri. Sasa unakaa unajiuliza huyu mtu taarifa anazitolea kwamba sisi sema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, lakini wewe unaongozwa na taarifa. Ni kitu cha muhimu sana taarifa. Ukishaanza kuona mtu anasikiliza, kuna namna ambavyo imani yake inakuwa imeshakuwa imeathiriwa. Kwenye kitabu cha Marko 7 kuanzia mstari wa 21 anasema kwa maana ndani ya moyo, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, uwivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwamba ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, afu hutoka mawazo mabaya, uasherati, yani yote tunayoyaona ni mabaya au tunayoyaona mema ni matokeo ya vile ambavyo mtu anaamini. Ni matokeo ya vile ambavyo mtu amekijaza moyoni. Kwamba Kuna wakati unaweza kufikiri, bana hiki sio mbaya, bana hii mbona hii sio mbaya, hii jambo hili sio jambo baya. Kama namwamini Mungu, Mungu mwenyewe anaelewa. Mungu mwenyewe anaelewa. Ukishaona hivyo tu ni namna tu ya imani. Na huku mbele tutakuja kuona huku mbele kwamba hata imani inakuwa. Na kwa hiyo tutakuja kuelewa tu kwamba hata namna ambavyo mtu anaenenda pia inawezekana kiwango chake cha imani pengine hakijakomaa katika namna ile. Kwa sababu sisi imani ni kitu ambacho kinakuwa. Na nimesema kwamba unapotaka mabadiliko mahali, usipambane kuzuia watu au kupingana na watu, ila panda yale mawazo au zile taarifa ambazo wewe unaona ni sahihi. Kwamba nikianza kuambia nyie hapo sasa hivi hamtakiwi msikilize muziki ya, yaani natakiwa tu nikuambie habari njema. Kuna namna fulani ambavyo neno likijaa ndani yako, kila kinachokuja unakiona kwamba hiki sicho, alafu unajisikia kinyaa. Yaani kuna namna ambavyo kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako, sio maonyo. Unajua maonyo ni stage ambayo umemwelekeza mtu, umemwelekeza mtu, umemwelekeza mtu, lakini bado hasikii, ndio unamuonya sasa. Unamuonya. Yaani huwezi kumuonya mtu ambaye hujajaribu kujenga, hujajaribu kujenga. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba ukitaka mabadiliko sehemu yoyote, achilia tu taarifa fulani ambazo hizo taarifa zitabadilisha mfumo fikra wa watu. Alafu ikishabadilisha mfumo fikra wa watu au zikijaa katika mioyo ya watu, automatically watu wataanza kuenenda sawa sawa na zile taarifa. Unajua, niseme hivi, Ibilisi, moja ya kitu ambacho yuko interested nayo sana ni vyanzo vya taarifa kwenye ma digital platforms, kwenye entertainment, kwenye nini. It's all about information. Ni taarifa. Yaani yeye sehemu ambapo kunaachiliwa taarifa, yuko interested sana. Kwa nini? Kwa sababu taarifa ndio inafanya watu waamini na ndio inabadilisha watu. Kwa hiyo sisi tunapotaka kuona mabadiliko sehemu, ni kuachilia zile taarifa njema, habari njema, kuachilia habari njema, kuachilia habari njema. Ukisoma kitabu cha Methali 2:2, alikuwa anazungumza Suleiman, anasema hata ukitega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Kuna kitu nimezungumza hapo kwamba unaposikia taarifa kuna kiwango unaweza ukisikia mara ya kwanza unazijua, lakini kwa kadri ambavyo unaendelea kusikia una kitu kinaitwa understanding, unafahamu, yani unapata kuzifahamu zaidi. Sasa ukisema huyu mtu anafahamu kile kitu au ame understand, maana yake kwamba kile kitu kimeingia ndani ya moyo wake, kimekaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mtu ambaye anajua kitu, kile kitu hakiwezi kikabadilisha moja kwa moja maisha yake. Lakini mtu ambaye anafahamu, anaelewa, kile kitu kinaweza kikabadilisha maisha yake au kinaweza kikabadilisha imani yake. Kwamba nikisikia kitu mara moja ninajua kwamba najua kuna mtu fulani, lakini nikianza kumsikiliza zaidi namfahamu kwamba nakuja kwenye understanding, kutoka kwenye ku know, I know him, ninamjua. Lakini anayesema ninamfahamu, maana kwamba anafahamu kwa kina zaidi. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu alafu ukaja kwenye ufahamu, maana yake kwamba nini? Tayari kinakuwa kitu kishaingia katika moyo. Kwa sababu tunaposema huyu mtu anafahamu, maana yake kitu kimeingia kwenye moyo wake. Kimeingia kwenye moyo wake. Ndio maana amesema kwamba ukauelekeze moyo wako upate kufahamu. Kwamba moyo ni storage. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Moyo ni kama hard disk kwenye kompyuta, kuna moyo. Kwa sababu hata hard disk kwenye kompyuta zile taarifa zilizopo mule ndio kompyuta itaziprocess zile zile. Kwamba usitegemee ukaplay kitu ambacho hakipo kwenye hard disk, haiwezekani. Kitu ambacho hakipo kwenye simu usitegemee ukakiplay kikaplay. Kwa hiyo moyo ndio inabeba taarifa. Inabeba taarifa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo na taarifa. Nataka kujua pengine huyu mtu ana itikadi gani, huyu mtu imani yake ikoje, angalia tu vyanzo vyake vya taarifa. Yaani leo hii mimi nikiangalia kwamba watu ambao unawafollow sana, unaowafuatilia sana ni watu wa aina fulani, najua tu huyu mtu itikadi yake, imani yake iko vipi.
Yaani ndio jinsi, na nikishajua tu itikadi yake, imani yake iko vipi kulingana na wale watu ambao wanawafuatilia sana, automatically nishajua mfumo wako wa maisha. Yaani najua wewe ni mtu wa namna gani. Mtu wa namna gani. Kwa hiyo anayeratibu au anaye control taarifa wanazozipata watu ni mtu ambaye ana control maisha ya watu. Yaani kama leo hii kuna mtu ambaye anaweza akaruhusu kwamba wewe usikie nini na kipi usikisikilize. Kama ana hiyo uwezo, maana yake ni kwamba nini? Anaweza akaamua namna ya watu wanavyoenenda. Kwa sababu mtu anaye control taarifa au anayeratibu taarifa ndio ana control maisha au mfumo wa maisha ya watu au ana control imani za watu. Na ni kitu ambacho kingine ambacho nataka nikiseme ambacho tunaendelea kidogo. Nimesema kwamba kujua, unaweza ukajua kitu, unaweza ukajua kitu. Ukijua kitu, watu wengi wanajua kwamba wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, wanajua. Lakini unapofahamu Yesu ni mwana wa Mungu, unapokuja kwenye ufahamu kwamba sasa hivi nafahamu Yesu ni mwana wa Mungu, maana ni kwamba nafahamu pendo lake, nafahamu neema yake, nafahamu kusudi la kuja kwake. Yaani nikishapata hizo information, maana nakuja kwenye ufahamu. Mtu ambaye anajua Yesu ni mwana wa Mungu alafu ajui mwana wa Mungu katika mantiki gani, ajui pengine Yesu alikuja kama mwana wa Mungu ili nini, mtu huyo anaweza kawa anamjua Yesu lakini hajafika kwenye ufahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kuelewa ndo kunafanya imani kuwa thabiti. Kwamba mtu anayefahamu kitu ni rahisi kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu amekielewa, amekiunderstand. Ukimwambia leo hii mtu ahubiri habari za Yesu kama hajaelewa, atahubiri kwa uoga uoga. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa, atakuwa na ujasiri wa kuzungumza habari za Kristo, kwa sababu anaelewa kile ambacho Yesu amekifanya. Lakini ukijua tu kwamba, na watu wengi, mtu anaweza kawa ni mwimbaji, amesikia sikia habari za Yesu, anaweka lyrics, anaweka nini, anaimba kwamba anamjua lakini hamfahamu. Anamjua lakini hamfahamu. Na hata kuna madaktari, unaweza kuwa daktari anatumia vileo vikali, lakini anatumia vileo vikali lakini anajua kwamba hivi vitu ni hatari. Sasa anapofika point kwamba anafahamu, hali amefika kwenye point ya ufahamu kwamba anajua hiki kitu ni kitu ambacho kinaweza kikaniathiri mimi, kikaathiri. Kuna namna fulani ya kifahamu hawezi kudhubutu. Kwa hiyo inawezekana tu umepata taarifa ukawa unajua, lakini inapokuja kwenye kufahamu jambo, maana yake ni kwamba kile kitu unaweza ukasimama nacho na ukaweza ukakifanya kuwa ni sehemu ya maisha yako. Na ndio kuamini kwamba mtu anayefahamu kitu, maana yake ni kwamba kile kitu kina uwezo wa kugusa au kubadilisha imani yake. Na hata kanisani kumekuwa na ujuaji. Unajua kanisani humu, kwenye makanisa, kwenye fellowship, kwenye kanisa kuna ujuaji mwingi. Watu wanajidai wanamjua Yesu sana, wanajidai wanamjua, lakini hawamfahamu. Yaani wanajua Yesu anaponya. Anaponyaje hawajui. Wanajua Yesu anaokoa. Wanajua Yesu anabariki, lakini hawafahamu hawafahamu. Yaani hawaelewi kwa kina. Hawajaelewa anaokoa vipi, hawajaelewa anabariki vipi, hawajaelewa. Yaani wanajua tu kwamba wamemezeshwa. Unajua ile kumezeshwa, unaweza ukamezeshwa kitu ukasema unakijua. Na kanisani wajuaji ni wengi kweli kweli, lakini wanaoelewa ni wachache. Wanaoelewa ni wachache. Na wanaoelewa ndio imani zao zimekomaa katika yeye. Kwa sababu unajua hivi kwamba hata shetani mwenyewe, Biblia imesema kwamba shetani anaamini Mungu, anasema anaamini Mungu ni mmoja. Ndio. Anaamini Mungu ni mmoja na anaamini Mungu yupo. Anaamini. Kusema anaamini, lakini kwa sababu hatendi, maana kwamba yeye anajua kwamba Mungu ni mmoja. Anajua Mungu ni mmoja. Yaani kuna namna fulani tukija kwenye ufahamu, kwenye kuunderstand, kwenye kuelewa vitu. Na kanisa limekuwa ni kanisa ambalo linaenenda kwa namna ya kujua tu.
Sio katika namna ya kuelewa kwamba mimi nimeokolewa, nimeokolewa kutoka wapi kwenda wapi? Mimi nimesamehewa, nimesamehewa, nimefanya kitu gani? Hauelewi, yani hauelewi msingi wa imani yako. Sasa mtu ambaye haelewi atakuwa anajua vitu, anajua. Sasa mtu anayejua kwa sababu haelewi, maana tunasema kwamba hana ufahamu, mtu wa namna hiyo hawezi kusimama katika imani ile ambayo ameiamini au lile neno ambalo amelipokea. Kwa sababu aliposikia neno alijua, alivyokuja kwenye kuelewa alifahamu. Ni kitu ambacho ni stage. Na mtu anayefahamu ndio tunasema huyu mtu sasa kile kitu kimeingia katika moyo, kwa sababu katika moyo ndimo ndipo kilipo kitu kinachoitwa ufahamu. Na niseme hivi kwamba unaweza ukasema wewe unaamini kitu, kama utendi, maana kwamba unajua tu. Kuna mtu anajua kitu lakini hakitendei kazi. Sema imani pasipo matendo, imani pasipo matendo. Na Biblia imezungumza kwa habari ya imani pasipo matendo. Yakobo 2:20 anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo. Kuna mara sehemu nyingi wamezungumza kwa habari ya imani pasipo matendo. Yaani imani, unakuwa na imani pasipo matendo, maka wewe unalijua hilo neno lakini haujalielewa. Haujalielewa kwa sababu ungelielewa, yaani ungelielewa ungeliishi. Yaani mtu ambaye anakielewa kitu anakiishi. Yaani ndio uhalisia. Ukikielewa kitu unakiishi. Lakini ukipokea tu Mungu anaokoa. Yaani usipokuja kwenye understand ukaelewa, maana yake kwamba msingi wako wa imani utakuwa juu juu. Utakuwa unajua kitu lakini ukielewi. Na ndio hapo sasa unakuta watu wanasema wanaamini lakini hawatendi. Kwa sababu ni kwa sababu wanajua ila hawawezi kutekeleza kwa sababu hawaelewi. Na kuna kitu ambacho nataka nikiseme hapa katika kanisa ambacho ni kitu cha muhimu sana. Katika kanisa Mungu alitoa watendakazi kusudi kubwa moja tu, kujenga imani zetu. Yaani kama tupo kanisani au tunaenda kanisani au tunamwamini Mungu, tunasikia habari zake, alafu imani yetu haikui katika yeye. Yaani haikui katika yeye. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwamba tumemwamini tukazaliwa upya, anategemea imani zetu zikue ili tuje kuwa watendakazi. Kwa sababu huwezi kuwa mtendakazi kwa kitu ambacho haukielewi. Kwamba mtendakazi anatendea kazi kile ambacho anakielewa. Kwamba ninaelewa jambo hili linavyotenda kazi. Kwa hiyo ninaweza nikawaambia watu kwa sababu ninakielewa kile kitu au ninakiamini kile kitu. Kwa hiyo alitoa watendakazi lakini kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Na ukisema mwili wa Kristo kujengwa, maana yake ni kwamba imani za watu zikue. Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na upepo wa elimu kwa hila ya watu na ujanja ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Hapa amesema na kumfahamu sana mwana wa Mungu, sio kumjua, kumfahamu. Kwamba sote alitoa hao watendakazi ili nini? Ili kusudi, asema ili mwili wa Kristo ujengwe. Unajengwaje? Maana kwamba imani za watu zikue. Zikue kuelekea wapi? Zikue katika kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwamba kumuelewa sana mwana wa Mungu, kuelewa njia zake, kuelewa mawazo yake, sio kujua tu. Kwa sababu ukipata taarifa tu, unajua moja ya kitu ambacho nafikiri ni kitu cha muhimu pia ni kutoa nafasi wakati mwingine hata ya maswali watu kuuliza. Unajua tukiwamezesha tu watu hatuwapi nafasi ya kuuliza. Wakati mwingine watu wanaondoka na vile vitu hivyo hivyo. Na sisi wakati mwingine kuuliza ni ngumu. Unaambiwa tu wana Yesu au nani, Yesu ni anaponya.
Lakini pengine wakati mwingine haujui, hautafiti. Kwa sababu unapokuwa na maswali kama haya ukasoma vizuri, ukasoma maandiko kwa ndani, unaelewa kwamba kwa nini Yesu anaweza kuponya. Kwa nini Yesu anaweza kuponya? Yaani ni vitu ambavyo viko logical kabisa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba hata sote tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Imani yetu inakuwa katika yeye. Imani yetu inakuwa katika yeye. Na hapa amesema ili tusitupwe huku na huku na kuchukuliwa na upepo wa elimu. Ni kitu cha muhimu sana. Tunapo imani zetu zinapokuwa na kukomaa, maana kwamba namna ambavyo tunaishi sio rahisi sasa kupelekwa huku na huku na upepo wa mafundisho. Na hata Yesu mwenyewe alizungumza kwa habari ya mtu ambaye anajenga imani yake katika yeye, au anapomfahamu sana mwana wa Mungu, matokeo yake ni nini? Mathayo 7:4, Yesu mwenyewe alisema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yajapo, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Kwamba imani yako inapowekwa katika kumfahamu mwana wa Mungu, katika kumfahamu yeye, maana ni kwamba mafundisho mengine yakija au namna fulani ya udanganyifu ikija, hautatetereka, hautatetereka. Kwani kwa sababu umeweka imani yako au imani yako imejengwa katika yeye, imejengwa katika yeye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na niseme hivi, na Yesu alivyozungumza maneno haya, maana yake ni kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, tunamwamini Yesu Kristo, imani yetu itapimwa. Imani yetu itapimwa. Na itapimwa na nini? Kuna wakati mwingine itatokea changamoto kama hizi changamoto. Nasema aliposema tu mvua, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, ni namna ambavyo tu tuelewe kwamba ni changamoto, majaribu. Wakati mwingine utajaribiwa, wakati mwingine utaudhiwa katika ulimwengu huu. Lakini kama umeweka imani yako katika yeye, maana kwamba yote yatakuja, ila wewe hautaona siki. Sio kwamba ni yatakuwa hayaji, yatakuja, ila wewe utakaza katika mwamba ule ambapo umeuweka. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nataka nisisitize sana jamani, nataka nisisitize mno. Kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukijenge, yaani lengo la kuwepo katika ushirika wowote wa waamini, lengo la kwenda katika congregation, katika makusanyiko, ni ili imani yetu ikue. Kama tunako sehemu tunasema tunaabudu, alafu imani yetu haikui, maana yake kwamba tukisema imani yetu kukua, maana kwamba tumfahamu zaidi Kristo, tufahamu zaidi njia zake, tufahamu zaidi namna ya utendaji kazi wake, tufahamu zaidi pendo lake, tufahamu zaidi neema yake. Alafu katika hivyo vyote vinatusaidia nini? Kumuona Mungu jinsi ambavyo anatujali, anatupenda. Yaani kwa kadri ambavyo tunakuwa katika Kristo, maana kwamba tunatakiwa tujue ni jinsi gani Mungu anashughulika na sisi, Mungu anatupenda, Mungu anatulinda. Yaani leo hii ukifundishwa mafundisho kwamba kuna sijui mchawi anaweza kuna mambo ya ushirikina yanaweza yakakuloga. Yaani ukianza kusikiliza sijui oh nimeenda, kuna mtu alienda akaenda kuhubiri sehemu akalogwa. Hayo ni mafundisho tayari ni mafundisho sio ya Kristo. Kwamba huyu mtu anamwamini Yesu Kristo. Alafu tunasema kwamba mtu alienda, kuna siku hiyo nishasikia mafundisho fulani kwamba kuna mtu alianzisha kanisa sehemu, lakini kila mchungaji aliyeko pale alikuwa akihudumu pale anakufa. Akaja mchungaji wa kwanza akafa, akaja mchungaji wa pili akafa. Sijui baada ya mchungaji wa tatu akaja kugundua sijui walikuwa kwenye nini, kwenye madhabahu sijui kulingana au kwenye jukwaa pale mbele walichimbia mtu sijui ambaye alikufa, ndio maana ikawa inasababisha hivyo. Yaani nikasikia huku ndani kichefuchefu kwamba tunaitukuza kazi ya kwamba tunamfanya ibilisi aonekane ana nguvu. Yaani mafundisho ambayo yanautukuza ushirikina ni mafundisho ambayo sio ya Kristo. Kwa sababu lengo la injili au lengo la ujumbe wa injili ni kutufanya kuona ni jinsi gani Mungu anatupenda, anashughulika na haja zetu, ili imani yetu ikue, tuwe na confidence katika yeye, tuwe na ujasiri zaidi katika yeye. Lakini tunapoanza kuambiwa kwamba kuna wachawi sijui wanazunguka kwenye anga, sijui wana nini, wana nini, na wakati mwingine wanaleta washirikina, walikuwa sijui wengine ni washirikina, wanatoa shuhuda kanisani, oh tulienda tukawarushia moto, tukawafanya hivi. Sasa watu maana kwamba wanatengeneza namna ambavyo waamini waanze kuwa na uoga.
Anza kuwa na uoga. Kwa hiyo tunachokisikia kina impact kwenye maisha yetu. Ndio maana ukuta wakati mwingine watu wanakesha, anaweza kaona tu mende kapita tu hapo, anaanza kumkemea. Anaweza kuona tu mjusi kapita tu hapo, anaanza kukemea. Anaanza kuona sijui mtu alipita tu akamsalimia sijui akamnini nini, anaanza anakosa ile amani. Maombi anafunga kwa nini? Kwa sababu anahisi labda kuna wachawi. Badala ya afunge kwa ajili ya injili ienee, watu wabadilishwe, maisha ya watu yabadilike, anafunga kwa ajili pengine ya kuweza kunini. Kuna namna fulani aliambiwa kwamba wachawi si wanafanya fanya hivi. Yaani ni namna tu ya kutengeneza mazingira ya uoga. Kwa hiyo tunaposikiliza taarifa ambazo zinamtukuza Ibilisi, zinatengenezea kitu kinachoitwa uoga au zinabomoa ile imani yetu, zinabomoa ile imani yetu. Kwa hiyo lengo kubwa la kusikiliza injili, kama hiyo injili haikufanyi uwe una ujasiri katika Kristo, haikufanyi uone upendo wa Mungu kwa ajili yako, haikupi nguvu katika yeye, haikufanyi umuone Mungu jinsi gani anakupenda, anakujali, haikufanyi kujione namna ambavyo Mungu anakupa neema, jinsi ambavyo Mungu amekubariki, jinsi ambavyo Mungu anakusaidia, jinsi ambavyo Mungu ni msaada kwako. Yaani kama hausikii namna hiyo, imani yako haiwezi kukua. Imani yako haiwezi kukua. Kama unasikia namna ambavyo pengine kuna namna injili nyingine ambayo sasa hivi inakufanya kwamba uone jinsi gani labda kutegemea mbinu mbadala. Unajua kuna namna fulani ambavyo kuna injili za kisasa sasa hivi za mambo ya utajiri, kwamba bana mnatakiwa muwekeze, sio mnatakiwa mfanye nini, mnatakiwa, kuna namna fulani injili ya sasa hivi hivyo kwamba haikufanyi, haikutengenezei kwamba tegemeo lako lisiwe katika Mungu. Kwa sababu hata hivyo Biblia imezungumza kwamba wala msizitegemee akili zenu wenyewe. Anaposema msizitegemee sio msizitumie. Lakini kuna namna ya injili inafanya kwamba watu wategemee akili zao. Kwa hiyo mimi nimesema hivi kwamba tunaposikia injili lazima ikuze imani yetu katika yeye. Ikuze imani, au tunaposikia habari njema ya wokovu wa Mungu, au tunaposikia mafundisho ya Kristo, yanatakiwa yakuze imani yetu katika yeye. Alafu yanapokuza imani yetu katika yeye, automatically mfumo fikra wetu utabadilika. Kwa hiyo namna tunavyoamua katika maisha ya kila siku, namna tunavyoenenda katika maisha ya kila siku, automatically yatakuwa yanaenda sawa sawa na pale msingi wetu ulipolazwa. Kwamba hatuna haja ya kukwambia wewe uenende vipi katika maisha. Tuna haja ya kuachilia neno ambalo litatengeneza msingi wako, ili chochote ambacho unakiamua katika maisha kiendane sawa sawa na lile jiwe kuu la pembeni. Kwamba jiwe kuu la pembeni lilimeka standard ya mstari. Kwamba nikikwambia wewe bana unatakiwa unajua hautakiwi ukae karibu na watoto wa kike, hautakiwi ukae karibu na watoto wa kiume kwa sababu ukikaa nao hivi watakunini. Natakiwa nikusaidie uone ni jinsi gani ambavyo katika namna ya ulimwengu wa roho pengine ukijamiana pengine na mtu, kuna namna fulani katika ulimwengu wa roho kuna vitu inaathiri vitu fulani. Kwa hiyo nikikuelezea zile principles automatically tu wewe mwenyewe utajiadjust. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu Mungu alivyokiumba alikiwekea kanuni. Kwa hiyo tunatakiwa tufundishwe principles katika maisha ya imani. Tunafundishwa kanuni za kiroho, kwamba katika kila kitu ambacho Mungu alikiumba kuna kanuni aliziweka. Kuna kanuni za kiroho pia ambazo zinaweza kuruhusu vitu vipite. Viruhusu vitu vipite. Kwa hiyo ninaweza nikakukanya kama hujaelewa kwa nini nimekukanya hivyo, automatically utafanya. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nilivyo ninavyosisitiza kwamba ni muhimu sana imani yetu ijengwe katika kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na tukisema kumfahamu sana mwana wa Mungu, tunaelewa pia na kanuni, kwa sababu Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni alikuwa anafundisha kanuni, alikuwa anafundisha kanuni za ufalme wa Mungu. Alikuwa anafundisha ufalme wa Mungu umefanana na, ufalme wa Mungu ni sawasawa na, ufalme wa Mungu ni. Alikuwa anafundisha kanuni za ufalme wa Mungu. Kanuni za ufalme wa Mungu. Usipoelewa kanuni za ufalme wa Mungu, how things work, namna ambavyo vitu vinafanya kazi, ni rahisi sana kutoka katika reli. Kwa hiyo msingi wa mafundisho lazima yawe ni katika kanuni za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo imani ndio inaamua, imani inaamua maisha yetu yakoje. Na kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiangalia hapa. Hebu tuangalie njia za kukuza imani zetu. Njia za kukuza imani zetu. Njia za kukuza, kwa sababu imani inakuwa jamani, imani ni kitu ambacho kinakuwa. Mtu Sikia mara ya kwanza, akaamini mara ya kwanza, lile neno la kwanza, imani yake inakuwa kama imekuwa imezaliwa. Kwa hiyo imani yake bado ni changa. Kuna vitu vingi atakuwa ajifunze ili imani yake ikomae. Na katika hili hata Yesu mwenyewe alizungumza. Kuna kwenye kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa 18 anasema Yesu akakemea upepo, akakemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakamwambia, mbona sisi hatuweza kumtoa? Kuna mtu alikuwa na mtoto alikuwa na mapepo, alikuwa na pepo wa kifafa. Kwa sababu Yesu hakuwepo wakati ule, wakawapelekea wanafunzi wake. Wanafunzi wakakemea, kemea, wanafunzi wakachemka. Alipokuja Yesu ndo akamtoa yule pepo. Sasa wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Kwa maana nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hautakuwako neno wala halitakuwako neno lisilowezekana. Kumbe imani inakuwa, Kumbe kuna kiwango cha imani, Kwamba imani kama punje ya haradali, maana ni kidogo, imani kidogo. Imani inakuwa. Sasa lazima tujiulize, hivi imani zetu zinakuwa? Imani zetu zinakuwa. Tunaweza tukakua kimuziki, tunaweza tukakua kuwafahamu watumishi, tunaweza tukakua katika namna ya kufahamu mifumo ya kanisa ilivyo, tunaweza tukakua katika namna ya kufahamu mambo ya sasa hivi labda ya gospel yakoje, lakini je, tunakuwa katika kumfahamu zaidi mwana wa Mungu? Tunapokuwa katika kumfahamu mwana wa Mungu, tunafahamu upendo wake, neema yake. Lakini sio hapo, hata kanuni za ulimwengu wa roho. Kanuni za ulimwengu wa roho ndivyo ambavyo Yesu alikuja kufundisha. Alikuwa anafundisha habari za ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme itakapohubiriwa katika mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo watu watakiwa wajue kanuni za ufalme wa roho zikoje. Kwa hiyo hapa tunaona imani inakuwa, imani inakuwa. Na sasa ndio maana tunasema hapa njia zitakazo za kukuza imani zetu, kwamba imani imezaliwa, umemfahamu, umemwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo kwamba anaokoa, Yesu Kristo amekuokoa. Kwa nini amekuokoa? Kwa maana ya kwamba umesamehewa dhambi, kwamba wewe mbele za Mungu hauna dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo amekuokoa, si kwa sababu ya matendo yangu, lakini kwa sababu namwamini kwamba Yesu Kristo damu yake inanena mema kwa habari ya msamaha wa dhambi, kwamba alinyunyuza damu yake patakatifu mbinguni, damu yake mpaka leo inazungumza mema, inazungumza kwa habari ya msamaha wangu, kwa sababu nimemwamini yeye, sina dhambi mbele za Mungu. Yaani ukishaamini hivyo kwamba mimi sina dhambi, ni kitu ambacho hiyo imekwisha, imani yako imezaliwa upya. Lakini sasa kuna namna ya, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu, kuna namna ya kuenenda katika ulimwengu huu, kwamba umezaliwa upya katika roho, roho yako imezaliwa upya, lakini ule utu upya wa ndani uonekane katika maisha yangu ya nje. Lazima nijue kanuni, lazima nijue kanuni, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Kuenenda katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia kanuni za ulimwengu wa roho au kwa kuhitaji msaada kutoka kwa ulimwengu wa roho, kuna kanuni zake. Hakuna kitu ambacho kinaenda bila kanuni. Sasa ndio ile sasa kunatakiwa nini? Upate mafundisho ambayo ya mafundisho yakusaidie kujua ni jinsi gani ambavyo au kanuni gani au njia gani, principles zipi nitembe nazo ili niweze kushinda ya ulimwengu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo nasikia mafundisho yanayohusu ufalme wa Mungu, ndio imani yangu sasa inakuwa imara. Kwa hiyo imani inakuwa, na imani inakuwa inakuwaje? Simple that. Imani chanzo chake ni kusikia. Tunasikiliza mafundisho, tunasikiliza mafundisho, tunasoma maandiko. Yaani tunaweza tukaomba, piga maombi kweli kweli, lakini kama hatujui kanuni za kiroho zinavyotenda kazi, hatujui namna ambavyo ulimwengu wa roho unatenda kazi katika ulimwengu wa mwili, au hatujui na kanuni za kimungu, kanuni za Mungu. Mungu ana kanuni zake. Mungu haenendi tu kama vyovyote inavyowezekana. Mungu ana kanuni. Hatujui njia zake. Mungu ni Mungu wa vyote, ameumba kila kitu, lakini Mungu pia amejiwekea mipaka. Kwamba Mungu amejiwekea mipaka kwa nini? Kwamba yeye Mungu ni pendo. Mungu ni nuru, wala giza haliko ndani yake. Yaani kuna mipaka ambayo Mungu amejiwekea. Kwamba yeye ni nuru, ni nuru. Mungu hawezi kuwa giza. Yaani japokuwa ameumba vyote, lakini Mungu hawezi kuwa giza.
Kwa ndivyo ilivyo kwamba imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Tunataka kukuza imani zetu kusikia, kusikia, kusikia mafundisho, kusikia, kusoma maandiko. Yaani na nasema hivi kwa sababu kwenye kanisa leo hii limekuwa linafurahia zaidi mziki. Kwenye kanisa mimi naangalia sana, naangalia trend ya kanisa namna ambavyo tunaelekea. Kanisa sio hapa tu, hata American Church, Europe na kadhalika. Yaani sasa hivi tukiangalia mafundisho na mahubiri na miziki. Yaani kwenye mziki yani ndio imekuwa ndio watu wanapenda vibe kuliko mafundisho. Wanapenda vibe, wanapenda rhythm kuliko mafundisho. Sasa mziki una nafasi yake. Lakini kikubwa zaidi kinachokuza imani ya mtu, kinachofanya imani yetu ikue ni kwenye kuelewa, kwenye kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kufahamu ufalme wa Mungu koje, kufahamu namna ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu ninawaarifu ile injili niliyowahubiri ambayo ndiyo mliipokea, katika hiyo mnasimama, kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Anasema kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale mliyopokea mimi mwenyewe, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanavyo maandiko, na kwa kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanavyo maandiko. Hapa alikuwa anazungumza Paulo, alikuwa anasema kama yanavyo maandiko, kama nilivyohubiri. Na kwa kumbe imani yetu inakuwa kwa kusikia mafundisho, kwa kusikia mahubiri kama yanavyo maandiko. Paulo mwenyewe alisema kama yanavyo maandiko. Yaani maandiko ndio yanathibitisha kile, yanafanya kile. Ukisoma maandiko, ukisikia mafundisho, ukasoma maandiko, kile kitu unakuja kukielewa. Kwa hiyo kama hauna ile utaratibu wa kusoma maandiko, jiwekee utaratibu. Yaani ni kitu cha muhimu, kitaimarisha imani yako. Kitaimarisha imani yako. Lakini pia kingine cha muhimu pia, mambo ambayo yanaweza yakatusaidia sana kwa imani yetu kukua ni kulinda mioyo yetu na mafundisho mapotofu. Kulinda mioyo yetu. Lazima tuwe makini sana vyanzo vya taarifa tunavyovisikia. Methali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za ulimi. Anaposema linda sana moyo wako kuliko yote, akisema kuliko yote ana maana yani kuliko yote kweli kweli. Maana linda sana taarifa zinazoingia ndani yako, kwa sababu ndani ya moyo kunaingia taarifa. Ndani ya moyo ndipo kuliko ufahamu wa mambo. Kwa hiyo anaposema linda sana moyo wako, maana yake ni kwamba chunga sana taarifa zinazoingia katika moyo wako. Yaani tusisikilize kila mtu. Leo hii sijui unamsikiliza sijui nani ambaye pengine ni msanii fulani ambaye unajua sasa huyu anapotosha maisha ya watu maelfu kwa maelfu. Kuna vitu unaweza ukavisikiliza technical, kwa maana kwamba kuna watu wafanya watu ambao hawajamwamini Mungu, lakini unaangalia content ambayo anaitoa inalenga nini hasa. Kwa mfano unaweza kusema kwenye masuala ya labda technology unaweza kumsikiliza mtu yeyote. Lakini mtu anayekwambia kwa habari ya mfumo wa maisha, lifestyle yetu lazima itokane na kweli ya Mungu. Lakini kwa technical issues, vitu ambavyo ni nature, kwa mfano ni mambo ya umeme, mambo ya sijui vifaa na kadhalika, hivyo ni nature. Mtu anayezungumza kwa vitu ambavyo ni nature unaweza kumsikiliza, lakini anayezungumza kwa habari ya vitu ambavyo vina lifestyle yetu, mfumo wa maisha yetu, lazima kila anachokizungumza chanzo chake kiwe ni nuru. Yaani lazima kiwe ni kweli ya Mungu. Lakini akizungumza kwa habari ya pengine technology, akizungumza kwa habari ya sheria ambazo zimewekwa na kadhalika, unasikiliza. Lakini inapokuja kwenye mfumo wa maisha, mwenendo, lazima uwe makini. Linda sana moyo wako kuliko yote. Aliposema linda sana moyo wako kuliko yote, yani alikuwa anamaanisha taarifa ndio kitu ambacho ni cha hatari katika maisha ya mwanadamu. Na namalizia hapa, nasema kwenye kitabu cha Timotheo 2, Timotheo wa pili 4:3 anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho ya uzima na kuzifuata nia zao wenyewe, wakijipatia walimu makundi makundi, kwa maana wana masikio utafiti. Na zama hizi ndo zama zenyewe hizi.
Kwamba wakati huu watu wanapenda mafundisho ambayo wanapenda wao wayasikie, mafundisho ya money making, namna ya kutengeneza fuba, kutengeneza hela, namna ya kutengeneza tajiri. Kwa sababu unajua watu dunia ya leo wanahangaika kwa sababu ya Yesu alisema kuna vitu alizungumza simple kweli, ambavyo alisema kwa nini mna wasiwasi juu ya yale ambayo, kwa nini mnawaza kwa habari ya kula, kunywa, kuvaa? Alisema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Lakini leo hii watu ndo wanaofundisha yale mambo ya kula kunywa, yale kula kunywa ndio wamepata, kwa sababu hayo ndio mataifa wanayahitaji zaidi, wanayahitaji zaidi. Lakini mafundisho ya uzima ambayo yanafanya wamjue mwana wa Mungu, wamjue Yesu Kristo, namna ambavyo anatupenda, namna ambavyo ametusamehe, namna ambavyo ametuokoa, namna ambavyo anatulinda, namna ambavyo anashughulika na mambo yetu, kanuni za ulimwengu wa roho zikoje. Mafundisho hayo watu hawana interest nao sana, hawana interest nao sana. Wanapenda vile vitu ambavyo ni vile vitu ambavyo ni vya maelekezo, sio vitu vya kanuni. Unajua kuna maelekezo, kuna mbinu. Unajua wanapenda mafundisho ya mbinu. Unajua mimi nikisoma kitu cha mbinu, mbinu 7 za kuwa tajiri, mbinu ngapi ngapi, mbinu za kufanikiwa, mbinu. Watu wanapenda mafundisho ya mbinu mbinu, lakini laws, kanuni, sheria. Unajua mtu anayejua sheria, anayejua principle, mtu wa namna hiyo hata upepo uje vipi anajua kanuni ya kwenda nayo. Lakini mtu ambaye anajua mbinu, ile mbinu upepo ukibadilika tu inabidi atafute mbinu nyingine ya kwendana na upepo. Kwa hiyo mbinu ni temporary. Yaani mbinu sio kitu ambacho kinafanya usustain kwenye market. Lakini mtu anayejua kanuni ni mtu ambaye hata mfumo upinduke vipi, yeye anajua kanuni kwamba najua nikiongeza mbili huku kwenye x jumlisha y ngapi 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 inakuwa. Lakini mtu anayejua mbinu kwamba ashajua kwamba ukiona kuna mbili na huku kuna tatu, ujue jibu lake ni hivi. Mtu anamna kwenye mbili ukamwekea tatu tayari hawezi kupatia. Nini? Amefundishwa mbinu. Lakini mtu anayejua kanuni, anayejua kucheza na kanuni, mtu namna hiyo ni. Kwa hiyo mafundisho ambayo ya leo ni mafundisho ya mbinu. Kwa hiyo nimesema hivyo kwamba mafundisho ya uzima ni mafundisho ambayo yanamjenga mtu kwenye kuamini au yanamjenga katika mwamba ambao Yesu alisema kwamba mtu ambaye atajenga imani yake au atajenga ni sawa na mtu ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba, atakayeamini maneno yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na namalizia, Paulo akasema hivi kwenye maneno ya kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:4, anasema na neno langu na kuhubiri kwangu kwa kwenye maneno yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Kuna hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kuna hekima ya wanadamu, kuna hekima za ushawishi. Nishazungumzaga sana kwa habari ya mambo ya saikolojia. Watu wanayapenda kweli kweli. Kwamba ukiona mtu anafanya fanya hivi ujue hivi. Ukimwona mtu anafanya fanya hivi ujue hivi. Hekima za wanadamu. Watu wanapenda sana mafundisho haya. Lakini neno la leo jamani, neno la leo ninataka niseme kitu kimoja. Nataka niseme kitu kimoja kwamba tuelewe tunaishi katika ulimwengu huu, lakini imani ndio kitu ambacho kikiguswa kinabadilisha mfumo wa maisha yetu. Ukijenga imani yako katika Kristo, maana yake kwamba mfumo wa maisha yako utafanana na wa Kristo. Ukijenga imani yako katika material things, vitu vya ulimwengu huu, automatically maisha yako pia yatakimbizana na vitu vya ulimwengu huu. Ukijenga imani yako kwa habari ya kuwatumainia watu, automatically utakuwa mfumo wa maisha yako utakuwa ni tegemezi. Na huku Afrika, niseme ukweli, Afrika bado kuna namna fulani ya utegemezi, kwamba imani yetu tumejenga kwamba tumejenga katika wafadhili, tumejenga katika, yani kuna namna fulani ambavyo tumejenga katika watu ambao hao wametuzida, kwa hiyo watatusaidia misaada. Afrika. Si hivyo tu, imani yako inapojengwa katika pengine katika mambo ya unaposikiza pengine watu ambao hawajamwamini Mungu wanazungumza kwa habari ya namna maisha, Ukisikiza miziki ya secular, it's all about lifestyle, maisha, namna ambavyo watu wanavyofanya, anayasimulia, alafu na wewe unaona kawaida. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba chochote tunachokisikiliza tuelewe kabisa kwamba kinaweza kukuathiri, kinaweza kuathiri kabisa mfumo wa maisha yetu. Na kwa kuelewa hivyo, tuelewe kwamba hakuna hata neno moja katika ulimwengu lisilo na maana. Hakuna hata neno moja lisilo na maana. Kwa kuanzia leo tuelewe kwamba kila taarifa tunayosikia inaathiri mfumo wetu. Lazima tuwe makini na tunasikiliza nini. Mimi wakati mwingine huwaga nasemaga hivi, yani mimi hapa sijisifii, lakini nimekuwa sensitive sana katika kusikiliza ni nani namsikiliza, na mara nyingi nakuwa na wasachi watu. Yaani sisikilizi kila mtu, namsachi mtu hapa, namsachi huyu nasikiliza taarifa zake, namsachi huyu nasikiliza taarifa zake, na wasachi wale watu ambao hawa watu najua hawa wana kitu ambacho naweza nikajifunza kwao. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa iwe hivyo. Na ni muhimu sana tujenge imani yetu kwa kusoma maandiko na tuwe na walimu ambao tunawafuatilia. Sio lazima kuwa na kila sehemu usikilize sana, lakini kuwa na walimu ambao unajua sasa hawa nitawafuatilia, nitakuwa na wafuatilia. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nimezungumza maneno haya tuelewe kwamba neno hili linatuhitaji hasa. Tuweke ratiba ya kujifunza neno la Mungu, tuweke ratiba ya kusoma maandiko, tuweke ratiba pia ya kuwekeza kwenye taarifa ambazo zitajenga, zitatufanya tumuelewe Mungu, zitatufanya tuelewe kanuni za kimbingu, kanuni za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unahusiana na ulimwengu wa mwili, lakini kwa kanuni. Kwa kanuni. Kuna kanuni zinazooperate. Ndio Yesu alichokuwa anafundisha. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme na mtu aliyechukua hiki. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu. Sema neno ni sawa sawa na mbegu zilizodondoka katika. It's all about principles, ni kanuni. Ni kanuni. Kwamba mbegu zilizodondoka katika udongo mzuri zitazaa na zilizodondoka katika miba zimesongwa songwa na shughuli za mali na anasa. Ndio kanuni kwamba wewe umeweka neno lakini bado kuna namna fulani umesongwa na shughuli za mali na anasa. Yaani ukisha changanya hivyo vitu neno haliwezi likakua, likazaa matunda, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa Yesu alifundisha kanuni. Tusikie neno hili siku ya leo. Tusikie neno hili siku ya leo kwamba tusione kwamba imani inakuwa kwa kanisani muda mrefu au kwa kupiga mziki au kwa kuhubiri. Imani inakuwa kwa kuendelea kujifunza. Yaani unaweza ukakua katika namna ya uwezo wa kuzungumza mbele za watu, confidence yako ikakua. Unaweza ukakua kwenye kupiga kodi, kwenye kupiga drum, kwenye kunini, lakini hiyo haitamaanisha kwamba imani yako inakuwa. Hizo ni vitu ambavyo ni uwezo wako umekomaa, lakini uwezo wako au imani yako kukua kunatokana na kuendelea kujua au kuelewa au kufahamu. Unapofahamu zaidi, unapoelewa zaidi, ndipo imani yako inakomaa. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Ninaamini kabisa kwamba Mungu katika siku hii njema ambayo ametupa, msisitizo wa somo lake, hata kama hujaelewa yote, elewa kwamba linatakiwa imani yangu ikue. Inatakiwa imani yangu ikue, na inakuwaje? Inakuwa kwa kusikiliza mafundisho, kwa kusoma maandiko. Imani yangu inakuwa kwa kusikiliza mafundisho, kwa kusoma maandiko. Na kusikiliza mafundisho, mafundisho ya aina gani? Mafundisho yanayofunua kumfahamu sana mwana wa Mungu, kujua kanuni zake, kujua, wala sio mafundisho mengine. Nikisikiliza kwa kadri ambavyo nitasikiliza, imani yangu itakuwa katika huko. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema hii ambayo umesema na sisi watoto wako Bwana. Tunatambua kabisa kwamba umeweka neno hili au umeachilia neno hili ili Mungu imani yetu ikapate kukua, tukapate kuweka kiu ya imani yetu kukua katika kufahamu wewe zaidi. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila ambaye anasikia neno hili Bwana, ukamuinulie mwalimu ambaye hakika atakwenda kumuelewa, kwa sababu wewe Mungu ambaye unawapa wachungaji wanaopendeza moyo wako. Ninaamini kabisa kwamba umeachilia neno hili, lakini Mungu kuna walimu ambao umewaandaa kwa ajili ya kuweza kutusaidia ili kuweza kufahamu zaidi mapenzi yako ya wakati na kila majira Bwana.
Ninakuomba mwaminifu, ninakuomba mtakatifu, ukatuwezeshe Bwana kuweza kusoma maneno yako na katika kuelewa njia zako. Roho Mtakatifu, tunaposoma maandiko yako tukapate kuelewa vile vitu ambavyo Mungu umeviweka au umevisema kupitia watumishi wako, kupitia maandiko ambayo umeandika. Lakini Mungu, tunapokuamini kwa ajili ya watendakazi ambao Mungu utawaachilia kwetu ili wakapate kutulea kwa namna ya leo, katika namna ya majira haya Mungu ambayo umeachilia kwetu, ili imani zetu tukapate kukomaa katika wewe na tukapate kujua wewe zaidi. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili Mungu, kwa sababu neno lako halirudi bure, bali hutimiza mapenzi yako. Ninaamini kwamba kwa siku ya leo, katika siku ya leo mwaka huu, hakika Mungu tutakuwa tumesogea hatua nyingine katika kujua wewe na imani yetu imekomaa katika wewe. Utukufu na heshima ninakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Amen. Rika satarabonda rabosa. Hina rikamanda rabosa taka. Basi nafikiri tunapokwenda kuhitimisha, nitakuwa na matangazo tu machache kwamba tuendelee kumwomba Mungu, na tunamwomba Mungu, Mungu anatujibu sawa sawa na neno lake, anatujibu sawa sawa na neno lake ambalo ameachilia ndani yake. Analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Mungu analiangalia neno lake ambalo ameliachilia ndani yako, afu ukaliomba, anapata ili apate kulitimiliza. Basi ndivyo ambavyo ilivyo. Labda kama kutakuwa kuna mtu ana jambo, kwa maana kwamba unaweza ukaanili huko tayari. Basi ni utakuwa na matoleo utaweka hapo, kwa maana ya kwamba mtu atakuwa amejiandaa kutoa, atatoa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupa. Baba yetu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa. Hakika Mungu tumekutana hapa Bwana, sio kwa sababu ya mtu, lakini tumekutana hapa Mungu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, kwa ajili ya kuabudu wewe Bwana. Tumekutana hapa si kwa sababu ya kumhudumia mtu, lakini Mungu tumekutana hapa kwa sababu ya kuhudumiana. Lakini si kuhudumiana tu, kwa maana kwamba tumekutana hapa ili wewe utuhudumie, kwamba tunaposemezana sisi kwa sisi, tunasemezana au tunapoimba nyimbo ni kwa sababu ya Roho aliyeko ndani yetu. Ninakushukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo tumeipata, ya kwamba wewe ambaye umesema na sisi, wewe ambaye umetuongoza kufika mahali hapa, ndiye uliyetuhudumia. Asante Bwana kwa sababu hakika tunapotoka mahali hapa Bwana, neno lako ambalo umeliachilia ndani yetu na muda wetu ambao tumeutoa mahali hapa Bwana, hakika utakwenda kuzaa matunda katika maisha yetu. Tukufu na heshima Baba na kurudishia wewe kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Nafahamu unajua mahitaji yetu Mungu. Unafahamu tunachokihitaji katika maisha yetu. Kila mmoja wetu Mungu unafahamu mahitaji yake Bwana. Ninaomba Bwana kwa ajili ya fursa, ninaomba Bwana kwa ajili ya uzidisho, naomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja Mungu aliyeko mahali hapa Bwana. Ukamjalie Bwana kuweza kufahamu kile ambacho kimpasacho kufanya, lakini ukamfungulie fursa zile baraka ambazo Mungu umeziahidi na zile baraka ambazo ziko ndani yako zikadhihirike zaidi, zikadhihirike dhahiri katika maisha yao, ili Mungu ule wokovu ambao tumeupokea hakika tukapate kuendelea kushuhudia ajabu zake, tukapate.